Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na pindi Allah akimtakia sasa mja wake shari impate. Unaweza kusema Allah anamtakia mtu shari. Kwa sababu yeye ametaka shari iendelee kwake. Kama ameitaka, si Allah anaombea sawa, na kupeleka huko huko. Wakati gani Allah anamtakia mtu shari? Mafundisho ya Mtume haya hapa. Njia ya waumini hii inapita kumfuata Mtume. Yeye yote ameiacha, anakwenda kwingine. Nuwallihi ma tawalla wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mwenye kumpinga Mtume tu wazi wazi baada ya mwongozo uko wazi kabisa, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, haitaki kabisa. Nuwallihi ma tawalla, tunamwachia elekee kule kule alikoamua kuelekea. Hapo Allah anamwambia sasa, mimi hii shari ulioitaka nimeitaka sasa iende kwako, kwa sababu nilikuwekea njia ya kheri hii hapa huitaki. Tuko vizuri? Kwani mzazi anapenda mtoto wake ajikate na kisu, lakini akiwa mtundu anasema mtoto akitaka kisu mpe, sio akikitaka tumpe, wakati kila akichukua, wewe acha kisu, wewe acha kisu, mpaka kuna wakati hebu mwachie kidogo, umepata tamu yako eh? Anatulia sasa, atasikia vizuri. Sasa Allah akimtakia mtu shari sasa kipindi hicho, baada ya kuwa yeye mwenyewe ameitafuta, amsaka anhu bidhambihi, anazuia yale makosa yake, hampigi stati, hamwadhibu nayo, hata yuwafi bihi yauma alqiyama, mpaka aje amlipe nayo siku ya kiyama. Yani huyo ametakiwa shari, amefanya vijimakosa, kila akielezwa hataki, akiambiwa hataki, bwana sio hivi bwana, hataki. Sasa mpaka ikifikia Allah amemwacha aelekea alikoamua, hamwadhibu chochote, hampigi stati tena huyo, anamwacha tu ili aje amlipe nayo yale siku ya kiyama. Maana ya hadithi hii kuileta kwenu ni nini? Ile mitihani tunapoiona baadhi ya nyakati imekuja, baadhi ya nyakati huwa pia Allah ni kukupenda, kukustua kidogo cha ili akufutie makosa fulani na ukumbuke kwamba ulimkosea Allah, utakaa vizuri na Allah. Sawa sawa, moja kwa moja kwenye kile kistatu ulichopigwa kile ni Allah kukupenda. Asingekupenda angekuacha nalo, aje kuhukumu nalo siku ya kiyama. Sasa kukuzindua na ukarudi, hapo wewe umependwa. Unaweza pengine kwa muda mfupi tu uliobakia baada ya kurudi ukasema, nimemkosea Mungu siku zote hizi, ya Rabbi sikosei tena, ya Rabbi sifanyi tena makosa. Kumbe zimebakia siku chache tu za kufa. Ya Rabbi sikosei tena, toba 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 toba. Unakufa unasikia ashhadu an la ilaha illallah, watu wanasema ha, amekufa, ametamka shahada yule bwana, na fujo zote alizokuwa nazo zile. Alirudi, alipozinduliwa kidogo alirudi, alikubali. Alipokubali fa ahabba Allahu lahu alkhair. Sawa sawa, eh? Ewa. Kwa hiyo usije ukafikiri kila ukipewa mtihani wewe Mungu amekuchukia, kwa nini amekupa wewe tu? Hapana. Jamani, jamani, wimbi hili la kupotoshwa hili tuliache, turudi kwa Allah. Allah ametupa mafunzo ya kufuata, tupumzike kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha kitu Mtume katika maisha yetu, vyote vipo, tuvifuate tu ili tupumzike.